Ujue kabisa viongozi ndio mashabiki wa Simba na wa Yanga. Na unajua hizi timu. Si umeona mambo yaliyotokea bungeni yale? Unaweza ukajiuliza huyu msomi, haya matimu achana nayo wewe.
Vya bungeni umevisikia
Wewe viacha kama vilivyo hapa. Tusitafute mengine makubwa, yaache tu. Ya bungeni yaache mzee wangu.
Hautaki kabisa
Yale yaache. Kuna watu watayaongelea yale ya bungeni. Ila mimi na wewe Tuzo tuyaache.
Kama yalivyo.
Tuyaache.
Serikali baki serikali.
Tuyaache.
Ila ubaki.
Yale ya bungeni tuyaache tu kama yalivyo. Tuyaache, lakini unaona kabisa kama mpira, unaona wa Simba na Yanga una mapenzi ya kipekee kabisa. Hayo mapenzi ukienda kuyaleta, umeona, kwa timu ambayo ina malengo ya kufika sehemu fulani, kuna watu lazima utawagawa. Unatakiwa usimame sehemu hii moja.
Uonekane upo katikati, baada ya hapo umemaliza majukumu.
Kwani mapenzi yako na timu fulani yatafutika? Haiwezi kufutika. Ndio maana mimi nampenda sana kiongozi anayeongoza Namungo, kiongozi top wa juu wa Namungo. Hagawi yeye mashabiki wa Namungo, hagawi viongozi wa Namungo. Watu wanajiandaa kucheza na huyu, wanajiandaa kucheza na huyu. Tukipoteza poa, tukishinda poa. Lakini ukuti sijui imekuwa hivi, imekuwa hivi, hawapo hivyo.
Sijui mechi kae pembeni.
Hapana, hapana, hapana. Kama watafungwa kwa sababu nyingine kabisa. Lakini sio kiongozi eti kwa sababu kakaa pembeni. Hiyo ni hatari. Ndio maana unaikuta ile pale Pamba. Wewe unataka kuniambia pointi 3 za Simba ndio zinaweza kuzishusha Pamba, kuishusha Pamba? Pamba akapoteza pointi ngapi kabla hajakutana na Simba?